Naam, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sifa njema zote ni zake Muumba mbingu na ardhi, yule mwenye utawala na mwenye kutupa riziki mbalimbali na mwenye kutupa afya. Si mwingine bali ni Dr. Abdulkarim. Leo ninakuja tena katika mwendelezo wa masomo. Unajisikiaje wewe ndugu yangu ambaye unakuwa unatoa komenti hapo chini kwamba niletee kitu fulani Dr. Abdulkarim, niweze kujifunza, niweze kupata faida na niweze kusaidia watu mbalimbali. Ni vyema kulitambua hilo. Kama unaweza ukaacha komenti yako hapo chini, then ukasubscribe katika maneno mekundu hayo yaliyoandikwa subscribe, ukibonyeza hapo kisha ukabinya alama ya kengele, unakuwa umejiunga nami moja kwa moja na unaweza ukanipata kila ninapokuwa natoa vipindi vyangu. Ni Dar es Salaam, Gongo la Mboto mwisho ndiko tunapopatikana, karibu na St. Thomas High School au Mombasa Ukonga, maeneo ya Chadibwa Dispensary. Ukifika ulizia Dr. Abdulkarim, basi unaweza ukanipata na ukasaidiwa matatizo yako mbalimbali. Leo nipo katika tena mwendelezo wa masomo. Leo nipo tena katika kuchambua mambo mbalimbali kama ilivyo kawaida yangu. Ndugu zangu, napendeni kuwaleteni masomo, napendeni kuwaleteni faida, na baada ya kuumiza akili nikaona ngoja niwaleteni ili somo niweze kuwadadavulia juu ya huyu mnyama anayeitwa ngekewa. Juu ya huyu mnyama anaitwa ngekewa. Wengi wanapenda kumuimba katika miziki, wengi wanapenda kumtumia katika mambo mbalimbali, mambo ya uganga, mambo ya mivuto, mambo ya biashara, lakini leo nitakufafanulia ni kwa nini anapenda kutumiwa katika mivuto, katika mambo mbalimbali. Basi nisikilize kwa umakini na utege sikio lako na ungane nami moja kwa moja uweze kujipatia hii faida, uweze kujipatia hili somo, na wewe uende ukasaidie wengine, uende ukatibu, uende ukafanyaje, wote tunaojifunza. Mimi sio kwamba ninajua sana na nimesomea sana elimu hii, lakini kidogo alichonijalia Allahu tabaraka wa taala ndio ninachokileta kwenu, na share nanyi tujifunze wote kwa pamoja, na sisi sote tuweze kujua. Ngekewa ni mnyama jamii aina ya panya. Na ndiyo mnyama mkubwa katika jamii ya panya, ndio mnyama mkubwa kuliko wote, na anapenda kukaa karibu na maji. Na ni mnyama mwenye akili sana, na ni mnyama ambaye ana uwezo wa kukamata samaki katika maji na kuwafanya kama kitoweo chake. Lakini vile vile mnyama huyu ni kiumbe ambaye ana uwezo wa kuishi na viumbe mbalimbali kama mnavyomuona hapo katika picha, anapendwa na viumbe mbalimbali kama ndege, mamba, nyani, wote wanapenda kukaa naye. Japokuwa mamba ni mnyama ambaye ni hatarishi sana kwake, lakini yeye akikaa naye wanakuwa kama marafiki. Ni mnyama mwenye huruma, ni mnyama ambaye anapenda, ndivyo anavyopenda yeye. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wakamuita ngekewa, wakatumia jina la ngekewa kama mvuto. Ndio maana unasikia wengi wanaimba na mvuto kama ngekewa. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ndiyo historia fupi ya huyo mnyama anayeitwa ngekewa. Zaidi upendwa pia na watu. Mtu atakapomuona sehemu yote yaweze akamuacha kwa sababu anajua thamani yake ni ipi. Sisi tunapenda kumtumia katika mivuto, katika biashara. Ukiwa nalo tu gamba lake, basi ukaliweka tu kidogo, ukaliweka katika pochi yako, basi pochi yako haitakauka pesa. Ukiwa nalo tu gamba kidogo ukaweka katika mfuko wako, basi mfuko wako hautakauka pesa. Unasema tu wewe ngekewa, nataka mfuko wangu usikauke pesa, nataka nipate bahati, nataka nipate mvuto kama jinsi wewe unavyopata mvuto wa wanyama wenzako, kama jinsi ulivyo na mvuto kwa binadamu, basi na mimi nikaona mvuto wa bahati, nikaona mvuto wa kazi, hivyo hivyo ndivyo utakavyoenda kupata kila ambacho unakitaka. Jinsi utakavyomtuma ndivyo hivyo atakavyoenda. Ndugu zangu katika imani, leo hii nawapeni faida hii na nyie mwende mkawape na wengine. Lakini vile vile gamba lake ama kigozi chake tukiwa nacho au manyoya yake tukiwa nayo yale, ukasaga ukachanganya na dawa za mivuto ukapakaa, ni mvuto mzuri sana. Kumvuta mpenzi pia ni mvuto mzuri sana, ukiwa na kwato zake zile ukachanganya katika mvuto kama kizimba, dawa za kuchoma, ukachoma kwa manuizi kwamba naomba uvutike kama ngekewa jinsi anavyovutia na mimi nivutike kwako hivyo hivyo. Ndivyo hivyo itakavyoenda kuwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza ndugu zangu, asanteni sana kwa kunifuatilia katika masomo yangu. Subscribe tuweze kujipatia faida mbalimbali kwa 0753 88 16 33.
Unaweza ukanipata WhatsApp na katika simu yangu ya kawaida pia. Karibuni sana ofisini kwetu mjipatie dawa mbalimbali, dawa za malazi, dawa za mivuto, biashara, hadi kadhalika. Tunatibu mambo mengi sana. Karibuni kwa wote ambaye mwenye shida, mwenye maradhi ambaye anamsumbua, karibuni sana. Tunapatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto mwisho. Kwa wale walioko mikoani na nchi za nje, basi dawa unatumiwa bila shaka kabisa. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.